Karibu kwenye chaneli hii ya Nuhu Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, tunaendelea na makundi yetu ya cryptocurrency baada ya kuangalia makundi mawili ya mwanzo. Kundi la kwanza ambalo tumeangalia ni meme coins au meme cryptos pamoja na smart contract cryptos. Sasa kwenye voice hii naomba nizungumzie makundi mengine mawili, na hapa nitazungumzia kundi la kwanza linaitwa utility cryptos na kundi lingine linaitwa privacy cryptos. Sasa nikianza na utility cryptos, utility ni tumizi, utilities ni matumizi. Sasa tunaposema utility cryptos ni zile cryptos ambazo zinakuwa na matumizi au kazi tofauti tofauti au kazi tofauti tofauti au nyingi tofauti na kufanya tu transaction. Zile meme cryptos zenyewe hazina matumizi yoyote, lakini smart contract cryptos tuliona ni cryptos ambazo zinaruhusu mifumo mingine au cryptos nyingine kutengenezwa chini yake, na sio cryptos tu, hata program au mifumo mingine ambayo itawekwa ndani ya mfumo wa blockchain lazima iwekwe kwenye hizi blockchain ambazo zinaruhusu hiyo mifumo kutengenezwa au zinaruhusu mifumo mingine kutengenezwa chini yake. Sasa hizi utility cryptos ni cryptos ambazo zenyewe zina matumizi tofauti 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 na kufanya transaction. Sasa kama nilivyowaambia, haya ni makundi ya cryptocurrency. Unaweza kukuta kundi moja lina cryptos ambazo ni token na lina cryptos ambazo ni coin. Kwa unachotakiwa kuzingatia ni kwamba ni tabia ya hizo cryptos ya hilo kundi. Sasa lakini pia unaweza kukuta crypto moja ipo kwenye makundi mengi mengi. Unaweza kukuta crypto moja labda ni coin, inaweza kuwa coin au token ipo kwenye kundi la smart contract. Ukija kwenye kundi la utility pia unaikuta. Kwa hiyo ya namna hiyo pia ni nzuri kwa sababu inakuwa na matumizi mengi, kwa hata demand yake inakuwa kubwa kulingana na inatumika katika engo mbalimbali. Sasa hizi utility cryptos ni zile cryptos ambazo zinatumika zina matumizi mengi mengi. Mfano wa hizi cryptos mara nyingi ni hizi cryptos za utility cryptos kwa mfano nyingi ambazo zipo kwenye hili kundi la smart contract cryptos zipo kwenye hili utility cryptos. Kwa mfano coin ya Ethereum. Ethereum ni smart contract cryptos, inaruhusu mifumo mingi kutumika chini yake, lakini hiyo Ethereum inatumika kufanya transaction. Hiyo hiyo Ethereum inaruhusu vitu vingi vingi kama decentralized application kutengenezwa ndani yake. Kwa hiyo ni moja kati ya utility cryptos. Lakini kuna cryptos nyingine ambazo unakuta zina matumizi mengi, unakuta labda wanaifanyia mining, labda hiyo inafanyiwa tena staking. Kwa matumizi yanakuwa ni mengi. Sasa cryptos kwenye hili kundi cryptos za namna hiyo huwa kidogo zinakuwa na demand kubwa na zinakuwa zinafanya vizuri sana sokoni, tabia hizi cryptos kwa sababu ya matumizi yake. Kwa unazikuta ziko kwenye engo tofauti tofauti. Kwa mfano ukitaka leo hii kutengeneza application fulani, program fulani ifanye kazi ndani ya mfumo wa blockchain, lazima uifikirie coin au cryptos ambazo zinaruhusu hiyo mifumo kutengenezwa chini yake. Labda utafikiria Ethereum. Kwa unapokwenda kutumia blockchain ya Ethereum unaongeza demand kwa upande wa Ethereum. Unapotaka labda kutengeneza token fulani lazima utumie coin fulani. Unapotaka kufanya miamala lazima utumie cryptocurrency hizi, japokuwa cryptocurrency zote moja kati ya vitu ambavyo vinafanana kwenye makundi yote ni kufanya transaction, lakini nje ya transaction kuna matumizi maalum. Kuna matumizi maalum. Kwa hiyo utility cryptos ni cryptos ambazo zinakuwa na matumizi mengi mengi, tofauti na kufanya nini miamala. Lakini tukija kwenye kundi lingine la privacy cryptos, hizi ni cryptos ambazo ziko very very secured. Ni cryptos ambazo tulisema moja kati ya sifa za blockchain ni kwamba blockchain ipo wazi, yaani kila kinachokuwa recorded kinahifadhi, unaweza kikaonekana pale, lakini in privacy. Yani kwa mfano muamala mtu anaweza aka trace back miamala iliyofanyika kwenye mfumo wa blockchain, kwenye labda kwenye blockchain ya Ethereum akafanya miamala imefanyika kwenye blockchain ya Ethereum na kaona yote, japo ile miamala haionyeshi kwa jina kwamba ametuma ni fulani na unakuta ni address. Sasa hizi privacy cryptos mara nyingi zinakuwa ni coin ambazo zinakuwa na blockchain yake. Sasa hizi blockchain za namna hii au cryptos ambazo ni private cryptos ni cryptos ambayo iko very secured kiasi kwamba hata miamala yake hauwezi ukaitrace.
Kwa mfano kuna coin inaitwa Monero, blockchain ya Monero. Yaani ni moja kati ya, kuna Monero, kuna Zcash. Hizo ni moja kati ya hizo ni mifano ya cryptocurrency ambayo iko kwenye kundi la privacy cryptos. Kwa hii mara nyingi crypto za namna hiyo ni kwamba blockchain yake inakuwa more secured compare na blockchain nyingine. Kwa hizi cryptos pia mara nyingi unakuta ni coin ambazo zina blockchain yake, na mara nyingi zinakuwa ni coin ambazo zina strong project. Kwa na zenyewe ni coin ambazo pia huwa zinafanya vizuri na zinakuwa ni salama kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kwenye voice hii nitaishia hapa kwenye hayo makundi mawili ambayo nimezungumzia, utility cryptos pamoja na privacy cryptos. Kwenye voice inayofuata nitazungumzia makundi mengine mawili, ambapo hapa nitazungumzia kundi moja linaitwa security cryptos na lingine linaitwa gaming cryptos. Security cryptos na gaming cryptos. Kwa jina ninaitwa Justini, ni mwalimu mlezi na mkufuzi juu ya masuala haya ya blockchain na cryptocurrency. Namba zangu za simu 062 400 17 19. Asanteni sana.